Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza na kutazama nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Ni wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana, karibu upumzike miguuni pa Yesu.
Bwana, uliniona nilipoanguka dhambini, ukanihurumia sana, ukaamua kujitoa. Sikuwa nalo tumaini, dhambi zangu zilinitenga nawe. Kwa kuteswa ukamwaga damu, ukanirejesha tena. Usifiwe Mwokozi, kwa upendo wako wa agape, kufa kwa ajili yangu, ili niupate uzima. Wokovu wetu haukuwa na namna nyingine ila kwa kujitoa, kufa kufidia dhambi, ilihitajika damu ya Muumba ambaye ni Yesu pekee. Kweli ametukomboa, tuko huru toka dhambini. Tulistahili kufa tulipoanguka dhambini. Kwa kifo chako Bwana Yesu, sote tumeokolewa. Tunahesabiwa haki kwa rehema zako Bwana wetu Yesu. Sasa wokovu ni bure kwa wote. Bwana na usifiwe. Usifiwe Mwokozi, kwa upendo wako wa agape, kufa kwa ajili yangu, ili niupate uzima. Wokovu wetu haukuwa na namna nyingine ila kwa kujitoa, kufa kufidia dhambi, ilihitajika damu ya Muumba ambaye ni Yesu pekee. Kweli ametukomboa, tuko huru toka dhambini. Usifiwe Mwokozi, kwa upendo wako wa agape, kufa kwa ajili yangu, ili niupate uzima. Wokovu wetu haukuwa na namna nyingine ila kwa kujitoa, kufa kufidia dhambi, ilihitajika damu ya Muumba ambaye ni Yesu pekee. Kweli ametukomboa, tuko huru toka dhambini. Wokovu wetu haukuwa na namna nyingine ila kwa kujitoa, kufa kufidia dhambi, ilihitajika damu ya Muumba ambaye ni Yesu pekee.
Tuko huru toka dhambini.
Nipende kukukaribisha jioni ya leo kwa ajili ya kutafakari kutoka katika neno la Mungu. Na jioni ya leo tutakuwa tunatafakari mada inayosema imani katika neno la Mungu. Na kabla hatujaendelea, niombe tuombe tunapoendelea. Mungu wetu mtakatifu, ketie juu mbinguni, mfalme wa milele, tunakusifu na kutukuza kwa nafasi hii uliyotupatia tena jioni ya leo. Tunapotafakari kutoka kwenye neno lako, tunaomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa mada hii, endelea kumbariki na kumsaidia. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amina. Basi ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha Machweo ya Utukufu, jioni ya leo napenda kushirikiana nawe kutafakari kutoka katika neno la Mungu mada inayosema imani katika neno la Mungu. Neno la Mungu ni mada inayoeleweka sana, lakini nipende kusema ya kwamba mara tu mwanadamu alipopoteza ile fursa ya kuongea na Mungu moja kwa moja, yani ana kwa ana, Mungu ametafuta namna ya kuwasiliana na mwanadamu kwa njia rahisi kabisa kupitia neno lake alilolileta kwetu kwa njia ya manabii na kujifunua kupitia kwa Yesu Kristo. Mungu huwa anajifunua kwetu kupitia neno lake kwa sasa. Neno la Mungu kama tunavyolifahamu ni kwa neno hilo mbingu na nchi zote ziliumbwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi 33 fungu la 6 anasema, kwa maana kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Kwamba mbingu na nchi tunazoziishi na kuziona zimeumbwa kwa neno la Bwana. Sasa kwa neno hilo la Bwana lililoumba mbingu na nchi, tunapaswa kuelewa ya kwamba ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Leo tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu wanaweza wasijali sana juu ya neno la Mungu. Lakini neno hili la Mungu ndilo lililoleta uhai duniani. Maana ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza na lile fungu la kwanza hadi fungu la 3 linataja ya kwamba hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye akikufanyika kilichofanyika. Kwa hiyo neno la Mungu ndilo lililofanya mbingu na nchi, kwa mujibu wa neno hili tunalolitafakari jioni ya leo. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu neno la Mungu ndilo lililoumba mbingu na nchi na ndilo linalomfunua Mungu wetu wa mbinguni, hatupaswi kwa namna yoyote ile kuishi kinyume na neno hilo. Hatupaswi kuishi kinyume na neno la Mungu. Na kwa kulitumainia na kuliamini neno la Mungu, tutamfahamu Mungu na mapenzi yake hata juu ya ukombozi wa mwanadamu na tarajio tulilo nalo la kuishi naye baadaye, baada ya kuwa tumepoteza ile nafasi ya kwanza. Na neno la Mungu limetajwa kwa namna nyingi, ikiwemo kwamba ni chakula. Tunaposoma kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 4, ukisoma kuanzia fungu la 3 na lile fungu la 4, anasema ya kwamba fungu la 3 nasema, mjaribu akamujia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ninapenda tuzingatie kipengele hicho kinachosema kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mwanadamu anayeishi akitarajia kukombolewa na kuishi na Mungu tena milele, kitu pekee kinachoweza kumfanya astahili ni neno la Mungu. Na kwa sababu neno la Mungu ndicho chakula cha kiroho, na mtu hawezi kuishi bila neno la Mungu, hilo ndilo litakalotulisha kiroho mpaka tustahili kuokolewa. Sasa kwa kulifuata hilo neno tutastahili kukombolewa. Na neno la Mungu litakapoleta wokovu kwetu, tutamtukuza, maana kwa hilo tuliumbwa na kuwekwa uhai wote tunaoona duniani. Nini kinachopelekea tutafakari juu ya neno la Mungu jioni ya leo? Ni kwa sababu watu wengi leo wanajaribiwa kuishi kinyume na neno la Mungu, kuishi kwa kufata mabunifu ya wanadamu, kuishi bila kutumainia neno la Mungu ambalo ameliweka kama muongozo wa kuwaongoza wanadamu hapa duniani. Lakini neno la Mungu ndicho chakula pekee kitakachokuwa kututukuza kiroho mpaka tustahili kukombolewa tukiwa na afya njema. Na kwa neno hilo, mtu wa Mungu, tutamwabudu Mungu katika namna inayostahili. Wakati fulani Yesu kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 4 na fungu la 23 na 24 alikuwa anaongea na mwanamke Msamaria. Huyu mwanamke Msamaria, kisa hiki kimezungumzwa kwa urefu, lakini ninapenda kusoma lile fungu la 23 na 24. Walipokuwa katika mazungumzo, Yesu alimwambia hivi: lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Ukisoma fungu la 24 anasema Mungu ni roho, nao wamwabudue yeye inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mazungumzo ya Yesu na huyu mwanamke Msamaria yalikuwa yanajaribu kumwelekeza huyu mama ya kwamba waabuduo halisi hawataabudu kulingana na jinsi alivyofahamu hapo nyuma. Maana ukisoma mafungu ya juu yanasema ya kwamba alimuonyesha mahali wanapopaswa kuabudu kwa taratibu na mila na tamaduni zao. Lakini Yesu anasema waabuduo halisi ni lazima wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Na akatangulia kusema ya kwamba Mungu ni roho, na wale wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Hatupaswi kudhani ya kwamba tunapomwabudu Mungu lazima tuone kwa macho yetu akiwepo. Tunapaswa kuamini ya kwamba yupo. Na anaposema ya kwamba kumwabudu katika roho, kwa lugha nyingine ana maana ya kwamba ni kumwabudu katika imani kwamba yupo, tujapomuona kiroho, lakini yupo katikati yetu. Kwa hiyo hisia zetu zinapaswa kumwabudu kama mtu tunayemuona, kumwabudu katika roho. Lakini kumwabudu katika neno, ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 17 na fungu la 17 anasema, uwatakase na ile kweli, neno lako ndilo kweli. Kwa hiyo neno la Mungu, kama mada yetu inavyosema, imani katika neno la Mungu. Neno la Mungu ndicho kitu pekee kinachoweza kutufanya tukamfahamu Mungu aliyetuumba kwa sura na kwa mfano wake, lakini ndiyo neno pekee linaloweza kutufanya tukastahili mpaka siku ya ukombozi kama chakula chetu cha kiroho. Kwa hiyo neno la Mungu linapaswa kutumainiwa, linapaswa kutumainiwa kwenye ulimwengu tunaoishi. Kando ya hapo, tunaweza tukafika mahala ambapo tutadanganywa na maneno ya watu au hisia na taratibu za watu ambazo hazina msingi wowote kutoka kwa Mungu wetu wa mbinguni. Jioni ya leo napenda tutafakari kutoka kwenye kisa cha Mathayo sura ya 8. Unaposoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 8, kitabu cha Mathayo sura ya 8 ukaanzia fungu la 5 na kuendelea, Yesu alikutana na akida mmoja wa Kirumi, na katika mazungumzo yao haya nayokwenda kuyasoma yalifanyika. Fungu la 5 anasema hivi: hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza na anaumwa sana. Fungu la 7, Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Fanya hivi, hufanya hivi. Yesu aliposikia anasema, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Fungu la 10 linasema, naye aliposikia hayo akastaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini amini nawaambia, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaac na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Katika kisa hiki cha Yesu na huyu akida ambaye amemtaja kuwa na imani kubwa hasa katika neno lake, huyu akida ana sifa nyingi kwa Waisraeli. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 7, kisa hicho hicho kinamtaja kama mtu ambaye alikuwa anafuatilia sana maisha ya Wayahudi, hata amewahi kuwajengea sinagogi. Sasa anapopata tatizo kwenye familia yake, mtumishi wake aliyempenda anaumwa, akaamua kumwendea Yesu, maana alikuwa ameshasikia habari za jinsi anavyofanya na kuona jinsi Yesu anavyoponya na kufufua hata wafu. Sasa mtumishi wake huyu ambaye akida alimpenda sana, alitamani aendelee kuishi, na kitendo hicho kikafanya amwendee Yesu kutaka msaada. Sasa Yesu anakubali ili aende kumponya. Akiwa njiani na mtumishi huyu au akida huyu anasema, hapana, kwa kweli kulingana na maisha ninayoishi na jinsi ninavyojifahamu, hustahili wewe kuingia katika nyumba yangu, lakini sema neno tu. Tunataka kuona uwezo wa neno la Mungu ambalo kwa imani tunapaswa kulitumainia. Imani katika neno la Mungu. Kwa neno lako sema tu, mtumishi wako atapona. Na akaendelea kumfafanulia Yesu, akamwambia ya kwamba mimi nami ni kiongozi wa watu katika jeshi. Nina kikosi ninachokiongoza. Kuna wakati nikisema kiondoke kiende mahala fulani, kinaondoka na kwenda mahala fulani. Nikisema kirudi, kinarudi. Mtumishi wangu nikimwambia njoo anakuja, nikimwambia nenda anakwenda, fanya hivi anafanya. Sasa na wewe tamka tu neno. Hayo maneno ndiyo Yesu alipoyasikiliza akasema ya kwamba kwa kweli sijawahi kuona imani kama hii katika Israeli. Imani ambayo inasema neno lina uwezo wa kuumba vitu na kufanya. Imani ambayo haihitaji uwepo wa mtu. Na Yesu akasema ya kwamba imani hii kubwa haijawahi kuonekana katika Israeli. Na ndio maana akasema ya kwamba unajua, tunaweza tukawaona watu wakitoka ambao hawakudhaniwa, kutoka mbali wanakuja kuingia kwenye ufalme, Na wale waliodhaniwa wataurithi ufalme wanatupwa nje ya ufalme kwa sababu tu ya kutokuamini. Kutokuamini neno la Mungu kwamba linaweza kufanya, kutokuamini neno la Mungu kuna madhara makubwa, lakini neno la Mungu tunapaswa kuliamini. Imani katika neno la Mungu ni hitaji letu kubwa. Tusipoliamini neno la Mungu, na yeye kwa sasa hujifunua kwetu kupitia neno hilo, tunaweza tukapoteza nafasi kubwa ya kuokolewa. Lakini huyu akida anasema, tuma tu neno, sema tu neno, na kwa neno lako mtumishi wangu atapona. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Hope Channel, nipende tu kukuambia ya kwamba kuna mambo ya kuzingatia katika mada yetu ya leo. Jambo la kwanza, tuelewe ya kwamba chochote kinachoelezwa na neno la Mungu kipo ndani ya neno hilo. Kama neno limesema, hicho kilichosemwa hata kama hukioni kimo ndani yake. Lakini jambo la pili, mara tu neno la Mungu linapotamka kitu, kitu hicho hutokea kama hata kama hakitaonekana kwa macho ya kibinadamu. Likitamka tu neno la Mungu kwamba hiki na kiwe, kama ambavyo uumbaji ulikuwa, neno hicho kitu kinatokea hata kama hukioni, maana hilo neno ni takatifu. Lakini kitu cha tatu, chochote litamkacho neno lipo katika hilo neno, kwa sababu neno la Mungu huumba kitu hicho. Ukisoma kitabu cha Isaya 55 na fungu la 10 hadi la 11 anasema, kwa maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale nililolituma. Neno la Mungu lina nguvu anapolisema, anapolitamka au aliporuhusu likaandikwa, unapolisoma lina nguvu za kufanya kile ambacho neno hilo limesema. Soma kitabu cha Waebrania sura ya 4 fungu la 12, anasema ya kwamba hilo neno lina nguvu na uwezo mkubwa na liko hai, linatenda. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, nipende tu kukuambia ya kwamba usalama wetu uko katika neno la Mungu, hata kama litaonekana kwa wanadamu kama ni upumbavu, lakini neno la Mungu ndipo kuliko na usalama wa mwanadamu. Kwa hiyo tulitumainia neno la Mungu. Linaposema jambo fulani, tusiepuke kufuata taratibu na mawazo ya watu, tufate neno la Mungu. Na ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 1 fungu la 25 anasema, kwa sababu upumbavu wa Mungu na hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu na nguvu zaidi ya mwanadamu. Kile unachokiona Mungu amekitamka ukadhani kwamba sicho kwa mtazamo wako, hicho ni kina maana kuliko hekima yako unayoweza kuitumia katika maisha haya tunayoishi. Kwa hiyo mpendo msikilizaji, nipende kukuomba ya kwamba huu ndio wakati wetu wa kuamini katika neno la Mungu. Tunaweza kuamini, lakini imani yetu ijikite katika neno la Mungu. Unapokutana na neno la Mungu linakuelekeza, hupaswi kwenda kinyume na hilo neno. Na ikiwa unaamini kando ya neno la Mungu lolote, unapaswa kurudi kwenye neno la Mungu, maana hapo ndipo kuliko na usalama wetu. Tunapokuwa jioni ya leo tukitafakari juu ya neno la Mungu, ni kuombe mpendwa, ujitoe na utoe maisha yako kuliamini neno la Mungu. Lina uwezo, na kila kilichosemwa na neno la Mungu liko hivyo hivyo. Tunapaswa kuamini katika neno. Nikualike kabla hatujamaliza mada hii ya jioni, tupate kuomba tunapofika mwisho. Mungu wetu mwema, mtakatifu, uketie juu mbinguni, wewe ambaye umetupatia neno lako lituhekimishe na kutuelekeza katika njia ya wokovu, neno ambalo limejaa kanuni ya wokovu wetu, neno ambalo kwa hilo litaleta mwongozo sahihi kwa watu wako kuifata njia ambaye ni Yesu Kristo mpaka siku ya kukombolewa. Tunaomba Roho wako atusaidie ili tuliishi neno lako tukufu. Mbariki msikilizaji na mtazamaji, tubariki sote na mkono wako wenye nguvu tusaidie. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amina.
Maisha ya Mkristo ni nuru kwa ulimwengu, watu wanapokuona wamtukuze Mungu, wauonapo mwenendo wako wamtambue Yesu. Uwapo kazini, kanisani au nyumbani mwako. Tuwapo hekaluni huwa Wakristo kweli, tuwapo majumbani tu watu tofauti. Ruhusu neema ya mbingu iangaze tabia yako, ili nuru ionekane uwapo nyumbani mwako. Maana Bwana akiwa mioyoni mwetu, maisha ya nyumbani yatakuwa ya amani. Tabia njema za wanafamilia zinamtangaza Yesu kwa ulimwengu. Kimo cha Ukristo wako hupimwa kwa tabia ya maisha ya nyumbani, jinsi unavyoishi. Je, watu wa nyumbani mwako wanaona Ukristo wako? Mkaribishe Bwana moyoni, autawale moyo. Maana Bwana akiwa mioyoni mwetu, maisha ya nyumbani yatakuwa ya amani. Tabia njema za wanafamilia zinamtangaza Yesu kwa ulimwengu. Maana Bwana akiwa mioyoni mwetu,